Hii ni aibu kidogo kwa upande wa Zari the Boss Lady baada ya kusikika akisifia namna ambavyo anampenda bwana Shakib, lakini kwa engo mbaya sana, eti anampenda jamaa kwa ujinga wake mwingi alionao. Lakini ukisikiliza vizuri pia kwenye hii sauti ya Zari the Boss Lady ambayo imevujishwa na mtu ambaye sisi mimi na wewe hatumfahamu, ni kujuze tu kwamba bahati ulionayo utaisikia vizuri tu hapa Hot Chamber kile ambacho anakiongea Zari the Boss Lady, eti anampenda bwana Shakib kwa sababu jamaa ni jinga jinga fulani hivi, yani ni jamaa ambaye pia huwa hapendi sana kuwa front kama baba, yani ni sijui kama unanielewa, lakini nafikiri ukimsikiliza Zari the Boss Lady mwenyewe kwenye hii sauti yake utakuwa unanielewa vizuri sana. Lakini kwa wale ambao ni wajanja, mimi naita hivyo, wameshapata nafasi na bahati ya kumsikia Zari. Nimeona jumbe zenu tayari mmekwisha kuziandika bana. Da nyumbani anasema wanaume tafuteni hela, yani mke ndio anakuwa kichwa cha familia na mume ndio anakuwa bodi la familia, ndio maana anakaliwa chapati. Anasema hey, but why Zari anakubali kuolewa? Huyu anasema hapa Zari bora angekaa kimya, maana anazidi kujiumbua mwenyewe. Kuna hii voice na nimekuchana tu kwamba lazima uisikilize hapa hapa Hot Chamber kwa sababu tupo nayo, ila utaniandikia pia kile ambacho utakuwa nacho juu ya kile ambacho amekiongea Zari the Boss Lady. Rosemary anasema yes, ye mwenyewe hana akili, ndio maana aliachwa na kaka yetu mwenye akili akamtafuta mkosa akili mwenzie, ndio yupo naye sasa hivi bana. Kwenye hii voice note ya Zari kuna sema anasikika anasema jamani, kama hana akili fulani hivi, sijui unanielewa mwamba, yani kama hana akili fulani hivi bwana Shakibu huyo sasa. Grace bana anasema nikikosaga bando jamani nachanganyikiwa changanyikiwa weuke kabisa. Anasema ndio maana anatafuta watoto na wanyonge ili awe anawapelekesha vile ambavyo yeye anataka huyo Zari. Anasemaje kale 7 night yeye anasema mtu wa 92 ni mtoto, acheni kukuza mambo, ujue unamuongelea mkaka wa miaka 31 hapo, au mtu yeyote atakayedeti na Zari ni lazima aonekane mtoto kwa kuwa Zari ni mzee kuliko watu wote duniani. Jamaa, hebu nisikuchanganye sana. Hapa tuko na sauti ya Zari the Boss Lady, unaweza ukaisikiliza pia. Hapa alikuwa akimzungumzia bwana Shakib, bwana Shemeji vibaya vile ambavyo anamuelewa. Isikilize kwa makini, point to point, zeni niandikie ujumbe wako kama imekaa poa au wabongo na vitu zao.
Asigale ng'ali fala, yaani wakikuwaga na akili mingi. Basi kisusa, muleke asigale waati.
Yaani itakula kwake mme wangu wajiamini, hiyo ndio nakwambia. Kwanza kabisa anakuanga na haya, anaanza kuogopa, ana panic, anavuka bata balina okuba sharp nabo bafuuka bufusi bafala paka
Bana, hapo mwisho kuna kiganda fulani hivi hivi, ndugu zangu, mnaweza mkanitafsiria Uganda inakuwaje au tusikilize tena
kana.
Kwa ufala wake hapo hapo ndio nampendea, asigale ng'ali fala, yaani wakikuwaga na akili mingi. Basi kisusa, muleke asigale waati.
Yaani itakula kwake mme wangu wajiamini, hiyo ndio nakwambia. Kwanza kabisa anakuanga na haya, anaanza kuogopa, ana panic, anavuka bata balina okuba sharp nabo bafuuka bufusi bafala paka siekana.
Kwa ufala wake hapo hapo ndio nampendea, asigale ng'ali fala, yaani wakikuwaga na akili mingi. Basi kisusa, muleke asigale waati.
unaelewa?
Yaani itakula kwake mme wangu wajiamini, hiyo ndio nakwambia. Kwanza kabisa anakuanga na haya, anaanza kuogopa, ana panic, anavuka bata balina okuba sharp nabo bafuuka bufusi bafala paka siekana kana.
Bana, kuna vitu ambavyo unaweza ukamwongelea Zari halafu watu wake wa karibu wakasema kama mnamwanza hivi au mnamtafuta sana Zari the Boss Lady, ila siwafiki. Zari bana ana drama sana yani, I say hivyo ndivyo Zari alivyoiacha siku ya jana usiku, ambapo hii video ama voice ilitoka akieleza namna ambavyo anafurahi kwa jamaa kuwa zuzu. Kwanza ukimsikiliza vizuri anasema huyu jamaa kama angekuwaga na akili nyingi Zari angepata shida sana, lakini ni jamaa fulani hivi ambaye hana akili nyingi. Lakini pia kuna time Zari anasema anachomshangaa huyu mwamba hajiamini kabisa. Na ukimwangalia pia bwana Shakib kwenye video nyingi za Zari watu hulalamika kwamba mbona jamaa kama anamuogopa Zari.
Hivi. Kumbe kweli bana, jamaa hajiamini, anakuwaga mwoga hivi. Nafikiri umemsikia Zari the Boss Lady kwa kile ambacho amekiongea. Nikiongea sana atakuwa kama na haribu hivi madiko diko. Oi, hii hapa ni Hot Chamber, binamu yako Bananga, mimi naitwa Samba. Endelea kuenjoy kutokea popote ambapo naitazama TZA. Baadaye nikirudi tutakuwa na bonge moya la mistori kutokea hapa town. See you next time.